Moja tukio ambalo linazidi kutikisa kwa sasa hivi ni kuhusiana na uchaguzi. Tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa marais, wabunge, diwani. Yes, tunaelekea kwenye uchaguzi huo. Hii ni Bantu TV, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Crispin, that's my name. Ni follow Instagram, natumia Crispin236 ndio michongo iweza kwenda sawa zaidi. Sasa moja ya kitu ambacho kimejaribu kuwa trending sana kwenye huu uchaguzi bana ni wasanii wa industry ya sanaa kwa ujumla kuweka nguvu zao sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Sawa, watu wengi sana wameweka nguvu zao kwenye Chama cha Mapinduzi kusema kwamba of course kwa miaka hii ya hivi karibuni wamefanya jambo. Yaani Rais Magufuli amejaribu kuisimamisha CCM kuwa ni chama ambacho watu wanakitazama, of course ni chama ambacho kinafanya vizuri na uongozi wa Magufuli umetengeneza CCM kuwa chama bora. So viongozi, watu wakubwa, wasanii wamejaribu kuweka mkono wao kuilinda CCM na kuitetea. Tumeshuhudia kuna wasanii wengi wamejaribu kuimba nyimbo kuhusiana na CCM, kumsifia Magufuli na something like that. Sawa bana, katika mkutano mkuu ambao umefanyika na CCM hii leo bwana we, kuna wasanii ambao walikuwa wamehudhuria wengi sana kwenye huu mkutano. Mmoja wa wasanii ambao walikuwa wamehudhuria pale, hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hawa tunafahamu kwamba ni watu ambao wanakinzana sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini hawa wote bwana CCM wameweka pamoja, wamehudhuria kwenye mkutano huu mkuu wa CCM katika kuchagua viongozi ambao watawakilisha kwenye swala zima la uchaguzi, yani rais, makamu wake. Sawa, tunafahamu rais amechaguliwa John Pombe Magufuli kwa ajili ya kusimama pale na kuweza kuongoza gurudumu, lakini watu wengi sana katika swala zima la burudani wamejikita na kuweza kuelekea pale. WCB Gang for Life nao pia kundi zima lilikuwa limetua pale. Alikiba alikuwa ametua pale, Shetta alikuwa ametua. Wasanii karibia wote, yani wasanii wengi sana wamejaribu kuwakutanisha CCM, wamekuwa kwa pamoja. Na moja ya performance ambayo imefanyika ilikuwa ni performance ya Zuchu, ambayo pia ni performance ambayo Alikiba amejaribu yani performance pia inafanyika, kamera zilikuwa zinamwangalia Alikiba pindi Zuchu anatajwa kwenda kufanya performance, lakini baada ya kutaja Zuchu kwenda kufanya performance, Alikiba alionekana kutoa tabasamu fulani. Yani alipokuwa amekaa Diamond Platnumz, Alikiba, Madi Ali, Shetta, of course wasanii walikuwa wamekaa sehemu fulani hivi, sehemu moja. Yani ushikamano ule ulikuwepo, japokuwa hatujaona stories kati ya Diamond Platnumz na Alikiba na kina Rayvanny nini kuchanganya kwenye story, lakini eneo ambalo walikuwa wamekaa ilikuwa ni eneo moja na wanashare mazingira ya pale pamoja. So CCM jaribu kuwakutanisha mastaa sehemu moja, wakifanya kazi sehemu moja, kusikiliza, kwa sababu wote wameimbia nyimbo CCM, wote wameimbia nyimbo Magufuli, kwa wanahitajika kwenda kuperform. Sawa, kwenye MRC mnaitwa Crispin Ninja Moko BK za Crispin all the way kutoka MRGMO TZ. Ni follow Instagram natumia Crispin236, pia tu follow Bantu TV Instagram tunatumia Bantu_TV.